Yako ni TC, mchambuzi wa masuala ya soka na mchambuzi wa michezo vile vile kwa ujumla. Tukazungumze naye kuhusiana na game ya Azam FC dhidi ya Young Africans ambayo imechezwa pale Dar es Salaam kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Young Africans wakifanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli matatu, lakini alama tatu mkononi, goli mbili kwa Azam FC. Nini ambacho kimewasibu Azam ambao walifunga goli la kwanza, Young Africans wakasawazisha wakarudisha lingine la pili. Azam FC wakaweka mzani sawa goli 2-2, lakini Faridi Musa Malik akitokea sub anafanya Young Africans waondoke na ushindi wa alama tatu na magoli matatu kufikisha magoli 48 bila shaka kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, nyuma mpinzani wake Simba Sports ambaye hapo kesho naye ana mchezo mwingine dhidi ya KMC kule Mwanza. TC, habari yako?
Salama, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema sana.
Tumeshuhudia burudani bana, Kama ulivyosema.
Safi kabisa. Nilisema kwenye dabi hii ya Dar es Salaam naona magoli mengi zaidi. Naona faulo nyingi sana na kadi nyingi, kwa sababu namna ambavyo mchezo ulivyokuwa kila timu imepania kuhitaji point tatu na kukaa sehemu ambayo inaitaka.
Na kadi nyingi kwa KMC.
Moja ya timu ambazo zinanifurahisha kiukweli niseme, hasa kwenye kujitolea inapokuwa nyuma, ni klabu ya Yanga. Azam baada ya kupata goli, Yanga wakaanza kujitolea, wakasawazisha ndani ya muda mfupi, wakafunga goli la pili
Almost ndani ya dakika 5 goli mbili.
kabisa. Umeelewa? Ni kitu ambacho nilikuwa nakiwaza sana. Katika hali ya kawaida unaweza usifikirie kwamba kipindi cha kwanza kinaweza kikatoa magoli matatu.
Yes, kweli. Kwa mechi kama hii Dar es Salaam Derby tena.
Lakini yes, yani sasa itokee Kariakoo Derby kipindi cha kwanza kitoe magoli matatu au magoli manne.
Yes.
Ni ngumu sana kutokana na rekodi ambazo zimekuwa matokeo yanatokea katika hii mechi za hivi karibuni. Simba kushinda goli, Yanga kushinda goli 2-1, kushinda goli 1 bila, kutoka bila bila hivyo. Kwa hiyo ni dabi ambayo ya Dar es Salaam ilikuwa imetawaliwa na makosa ya kimichezo na kimbinu ambayo imepelekea timu moja kuongeza magoli na mpaka kufikia hatua Yanga kushinda. Lakini nilichokiona kikubwa ni namna ambavyo wachezaji wote wameparticipate. Viungo wakabaji wa timu ya Yanga wamecheza vizuri sana, kuanzia Sure Boy mpaka anakuja anafanya sabu pale katikati, alitawala kwa kiasi kubwa sana. Nimemwona Kipre Junior kaonyesha uwezo mkubwa sana, na kitu ambacho kilinifurahisha wakati unamkaba Dube, Sopu anakuja kukuadhibu. Sopu ni miongoni mwa vijana ambao kama akiendelea kufanya hivi, anajua kujiposition, anajua kutumia nafasi ya kosa ambao beki unalifanya, yeye anakuja kupress. Magoli yote mazuri imetokea yeye yuko kwenye wakati sahihi na anauchukua mpira kuweka nyavuni. Nimependa goli la Aziz Ki. Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana professional na anaonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa thamani wa kile ambacho kinahitajika. Alichokifanya ni kosa moja lililofanywa na midfielder katikati, mpira umenaswa, kadribble ya kwanza, kaangalia goalkeeper amekaaje, kapiga upande wa chini wa kushoto, kapata goli. Ni namna ambavyo wachezaji professional wanatakiwa kufanya hivyo.
Goli la tatu linatokea tena kwa faulo, inachezwa pale, Aziz Ki anaachiwa free kick apige. Mpira unamshinda golikipa Faridi Musa, anazengea zengea ndani ya box, anaweka kamba.
Kwa goalkeeper bana, goalkeeping ni nafasi ambayo kwenye mpira sisi tunasema ushindi wa timu 50% ndio goalkeeper. Yaani ili timu ishinde, sema timu hii imeshinda, 50% ya ushindi unatoka kwa goalkeeper. Kwa sababu mnaweza kaa defense, midfielder, forward line, mkafanya wajibu wenu na mkapata magoli. Lakini kama goalkeeper akiwa na makosa mengi, maana timu haiwezi kushinda. Kwa hiyo makosa ambayo ameyafanya mwishoni goalkeeper wa Azam imeadhibu Azam kutokupata point moja au kutokupata point tatu, kwa sababu ukiwa umeshatanguliwa tayari pressure inakuwa kubwa zaidi. Kama ulikuwa na plani kushinda, maana yake una plani zinakufa. Kama ulikuwa na plani kutoka draw, at least usogeze, plani zinakufa. Kwa hiyo ni makosa ambayo sio anayafanya mara kwa mara, lakini ukiyafanya katika mchezo muhimu, thamani yako inapungua kwa kiasi kubwa sana. Na inafikia kipindi mtu anasema kwa nini goalkeeper wa kimataifa anafanya hivi? Kuna haja gani kuwa na goalkeeper wa kimataifa?
Kwa nini sio na goalkeeper mzawa ambaye hata akifanya makosa anasema anakuwa. Na huyu ni miongoni mwa goalkeeper ambao wana sifa zote, ana height, ana mwili mkubwa, maana yake akisimama golini hizi zile mita 8 za goli anaweza akifanya hivi mikono kutanua, unajua kabisa kuna goalkeeper amekaa.
Namna ambavyo wachezaji walijiachia space, wanatawala mpira, magoli yanafungwa, lakini unaona bado kuna space, wanauchezea mpira. Yaani mpinzani akishika mpira anauchezea, Azam akishika mpira anauchezea. Mbinu za walimu kuacha kama kujitawala kwa kila mmoja wapo, burudani ile imejitosheleza.
Wanasema mpira ulikuwa wa wazi. Yaani hakuna mtu ambaye alikuwa anacheza kupaki basi, kudefense. Kila team alikuwa kila kocha aliamua tucheze, yaani boli itembee. Na mpira kweli boli imetembea. Ukiangalia upande wa kushoto, Molson, Morocco, wote watu wana kasi na wote wana mwendo. Huku upande wa Azam kuna Kipre Junior akakaa sop katikati, huyu anatokea pembeni anaingia katikati. Kuna kuta watu wote wana miendo. Kwa hiyo ndio maana mpira ulikuwa unatembea kwa kasi na ulikuwa ukiangalia ule mpira una enjoy, unasema si kweli naangalia Dar es Salaam Derby.
Nabi amekuwa na sabu ambazo ni matokeo chanya tuseme kwenye kila mechi. Dhidi ya Coastal Union amefanya sabu ya kwanza, imeenda imempa goli, sabu ya pili goli, sabu ya tatu. The same leo tena wanamuita master sabu. Kwako unazungumza ni kocha wa namna gani ambapo akiusoma tu mchezo japo pengine mpinzani alishakutana naye before?
Wanamuita profesa kwa sababu pengine namna ambavyo hafanyi makosa mengi kwenye kutupa karata, hasa wakati wa kufanya hesabu. Unapofanya substitute kwa kocha ni unajaribu kucheza karata ambayo hauna uhakika nayo. Lakini inategemea na aina ya wachezaji, yes, aina ya wachezaji uliokuwa nao na unaowaingiza.
Lakini ndio tayari umeshakumachi.
Wanaweza wakupa majibu ya kile ambacho unastahili. Wachezaji walioingia wa Nabi wote pia ni wachezaji ambao wana mwendo. Mfano ameingia Farid Musa, ameingia Tuisila Kisinda. Manake unatoa moto unaingiza moto. Watu wana unapo pressurize, manake unatengeneza beki kufanya makosa zaidi. Kwa kufanya makosa ndo imetokea foul, imepigwa, goalkeeper naye kafanya mistake, mtu ka place, goli limeingia.
Burudani imetosha kwetu.
Burudani imetosha, tumepata kile ambacho tulichostahili na hata stori za Fei kidogo pale zilisahaulika kwa sababu boli ilikuwa inatembea.
Watu walijua pengine Yanga wangekuwa under pressure zaidi.
Na ndivyo ambavyo watu wengi walitarajia kwa sababu Fei ni miongoni mwa wachezaji ambao
Kwenye zile mbili za mbili mbili pia yeye ndo alihusika goli zote.
wamehusika na ni miongoni mwa wachezaji ambao Yanga amekuwa akijitolea mwanzo mwisho. Kwa hiyo tutazungumza nafikiri baadaye kuona nini kitaendelea zaidi.
Nini kitaendelea huko?
Yes.
Lakini pengine sisi wakati tulivyokuwa tukizungumzia Faisal, wao pengine walikuwa na focus zaidi na game.
Yes. Inawezekana zilikuwa ni mbinu za Profesa Nabi wakati huku nyinyi mnamzungumzia Fei Toto kwenda kuja Azam, wao walikuwa wanafanya sana mazoezi.
Wanafanya sana
Azam wao wanasherehekea kumpokea Fei Toto.
kumpokea Faisal.
Mazoezi ya kujipanga namna gani mbinu ya kukabili Yanga yakadrop.
Ilikuwa tofauti.
Lakini all in all ilikuwa ni dabi moja kali sana.
Aliyecheza karata yake vizuri ndiye ambaye ameibuka mshindi.
Yes, aliyechanga karata vizuri ameshinda na ameshinda amestahili.
Nabi pia amempongeza kocha Kally Ongala pamoja na kocha yake kwamba wamecheza vizuri na walistahili pengine kupata alama moja. Sio kama vile wameelewa. Nabi ana ujanja ujanja kwamba wamecheza vizuri, pengine nao walistahili kupata alama moja.
Kwamba yes.
Kwa hiyo yeye hata ile suluhu pia ingekuwa sio mbaya. Aliwapongeza kwamba walistahili walau alama moja.
Walau alama moja. Na ni kocha ambaye anamheshimu mpinzani. Lugha ya kwenye michezo, yes, lugha kwenye michezo, kocha mheshimu kocha mwenzio, na kama unaona kuna kitu kakifanya kikubwa, appreciate.
Tuseme amekuwa mwazi.
Ndo alichokifanya Profesa Nabi.
Kali anasema kwamba ubingwa hauko mikononi mwao. Ni tayari pengine ni muda unaruhusu kusema haya kwa namna ambavyo nafasi ipo na gap la points waona Young Africans tukiwaangalia pamoja na Simba. Amewaangalia pengine Young Africans tu.
Ameangalia Young African, lakini namna ambavyo hizi mbio zinakimbizwa kusaka ubingwa, unajua sio kitu kidogo. Ukifanya mistake kwenye point 3 ukazi drop, uka drop tena point 3, manake unakuwa Wewe mwenyewe unajichimbia kaburi. Ingawaje mpira bado ni mchezo wa makosa, anaweza akafanya kama makosa, inaweza katokea timu nyingine ikaisimamisha Yanga, timu ambayo tusiyotarajia, lakini ni ipi, lini, hatujui. Kwa hapo kae unaomba Mungu, labda pengine mechi hii, labda pengine mechi hii zinapungua, kama zilikuwa 14, 13, 12, 9, unaendelea kusubiri. Haziwezi kufika 6. Zikifika 6 za kwamba ameshapoteza. 5, 3, anapoteza 1, anashinda 2, anachukua bingwa tena.
Shukrani sana TC.
Shukrani sana pia.